Ama na nyanya yako. Mwanzo huenda ikawa na tabia zisizo mzuri. Yaani hii picha inafaa kutazamwa na watu waliohitimu umri wa miaka 18 na watu ambao hawajafikisha miaka 80. Usiwe mzee sana na tena usiwe under 18. Hii picha haifai kutazamwa na mtu mzee sana ama mtu under 18. Alright, David Keith. Nikukwambia hapa basi na Robert Hayes wanatuambia usijaribu kutazama hii picha na watoto wako ama na nyanya yako Pamela Anderson ama na mtu ambaye atafanya uone aibu. Alright, lazima uwe over 18. Hali kadhalika basi Raw Justice title la Horror Cinema. Leo Rosi kati ya watu utaweza kuwapata kwenye Horror Cinema, na tena lazima usiwe mzee sana, utaboeka. Charles Napia pia utampata kwenye Horror Cinema. Yote basi ni kwa, ikuwa hapa basi ni kwenye ruti za introduction. Habari ndiyo hiyo, taarifa umeipata. Usitazame hii picha na watu ambao hawajahitimu umri wa miaka 18, na usitazame na nyanya yako, utaboeka. Nyanya yako atashinda wewe unakaa namna gani. Javi Morero hapa basi pia utampata kwenye Horror Cinema. Ni sehemu moja kuu upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa United States of America, na nyakati ni za usiku usiku. Sasa hapa basi kuna Manono. Manono mwenyewe ndio huyu, na ni mtu ambaye alifaa hapa basi siku 3 4 5 hivi 6 alifaa kwenda kotini baada ya kuweka bail, yani ako na kesi kotini na anafaa kuripoti mahakamani, lakini ame jump bail, amekataa kwenda kotini. Unaona, amekataa kwenda kotini. Sasa kuna watu wanaitagwa bail enforcers kama huyu jamaa wetu David Keith is a bail enforcer. Yani ukiweka bail hiyo ni ile hali hapa basi ya uweke title deed ama uweke pesa kisha ufanyage kesi ukiwa nje. Unaona? Sasa ule kabda ameweka bail na amekataa kwenda kotini. Na huyu jamaa ni bail enforcer, ni sample ya mwanapolisi lakini sio mwanapolisi, ni bail enforcer. Jamaa wetu basi David Keith mwenyewe ndio huyu. Sasa kabda ako kwa lodging, ameshakomboa lodging na akaagiza hapa basi huyu dem aitwe. Sasa kabda ako kwa lodging anagojea huyu dem. Mwanzo huyu dem ni wanafanya kazi basi ukienda kwa lodging ukipiga simu wanaitwa. Wanaitwa mahokaza. Alright. Sasa jamaa wetu David Keith alimuita. Huyu ndio jamaa arestana kwenye sinema. Manza akamwambia mimi already I am booked. Naenda kwa lodging.
What's the problem?
Akamwambia naweza toa pesa mzuri. Huh? Manza akamwambia mwenye ameni book anatoa 500. Je, wewe utatoa ngapi? Wakaongea, tutaona venye waliongea, tutaona basi waliongea namna gani, lakini waliongea. Hatimaye sasa ikawa ndivyo hivyo, kabda anagojea manzi. Pishto ameweka hapo. Mwanzo anajua hapa basi anytime kunaweza haribika. Mlangoni anatarajia dem. Mwanzo alikuwa amepiga simu aweze kuletewa dem kama kawaida. Kwenda kucheki, you are under arrest. K! Mimi niko hapa niko na gedhinya hakuna. Pigwa kofi moja jamaa wetu David Keith. Nagojea dem. Kumbe ni wewe unatoka. Kumbe ni wewe unakuja. Haya, jamaa alitoka unyoya. Rrrr. Pita na kioo mbaya mbovu. Yeye anagojea dem na ako na gedhinyaku. Instead of dem kukuja, kuna kuja mwanaume amevaa kama dem. Sasa kumbe jamaa yetu aliambia manze amwazime zile mavazi zake ili azubaisha hapa basi bila shaka pala yule kabda. Kisha akatoka unyoya. Cheki maneno. Rrrr. Na unaona amevalia mavazi za dem. Sasa we haujalipa kuvaa nguo zangu na nikutoroka na jamaa alienda na nguo kabisa. Ngai wewe leta nguo zangu sasa umefukuza customer na hata nguo zangu umeenda nazo. Itaenda hivyo, aliwachwa na chupi. Aliwachwa na chupi na sondoria. Ati aliwachwa na nini? Na chupi na sondoria. Wa. Kisha hapa basi gaidi alikuja fasta fasta akachomoa jamaa mwenye gari na akachukua gari yake na akaenda. Oh, ye Kadere, Jack Kandere, gari yake imeenda. Wa, ile ndere yako, ndere yako shogo, nitakuwa nikikula wapi sasa? Sasa Jack Kandere anashindwa atakula nini? Gari yake imeenda. Jamaa wetu naye ndio huyu. Anamfuata yule gaidi. Mwanzo he is wanted by the state police. Akashindwa atafanya namna gani kijana wetu? Akaona hapa basi kuna shortcut. Akaamua basi atapita shortcut. Cheki maneno. Mbio mbio, mbio mbio. Wanene kufuata yule jamaa mwanzo, hiyo ndio kazi yake. He's a bail enforcer. Aha, bash. Gaidi akaona na wewe gugukinya, nitapita na wewe mbaya mbovu. Upite na mimi, upite na mimi kuja nani? Piga mguu dinga reka Rus control kupata basi risasi ya gurudumu. Rus control kwa supermarket la wenyewe. Wa shalala. Shit. Alijipata ako kwa Wakaguku. Alijipata ako kwa Wakaguku shopping mall. Wolele yaye. Abana machezo kwa duka la wenyewe. Haya, jamaa wetu na yeye ndiye huyu shasha.
It's real easy, man.
Eh?
You have jumped a bail. Ulifaa kuwa kotini. Toka pole pole. Kwenda kucheki gaidi kabda manono ameshachomoka. Tena akamwekelea kofi. Oya, kwanza this time ni dondi ngumi moja na akaumeria kabda manono. Kabda manono. Hey, hii kazi ni ngumu. Na bado amevalia zile mavazi ya ule mwanamke. Sasa amejam. Ingawaje hupenda anakamata mtu anampeleka bila kumgonga, lakini sasa this time round huyu jamaa amekuwa too much. Amezidi, anampata kofi, anamgonga dondi, anamgonga dondi, anampata kofi na anamchokesha kumfuata. Jamaa bado amevalia zile mavazi za ule dem. Wala la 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 la. Haya, walikuja kupita pahali ambapo sasa hapa basi kuna mahokas wengine. Jamaa akapita na yeye design kama hiyo. Kisha alimwekelea ile ya kwanza ulinigoga, na ya pili yenye umenigoga, alafu ya pili imezaa ingine, alafu ya kwanza imezaa ingine, alafu sasa kunichokesha kukimbiza. Mimi nimechoka sana. Oya, kamata, chukua. Na unaona amevalia design ya dem. Sasa polisi walikuja hapa, polisi sasa akaona kuna mtu anatandika mwenzake. Ai, abande ule ntemo anapiga mwanaume. Hii lazima atoe kitu kidogo kidogo. Mwenye anapigwa kwa sababu ni mwanaume lazima atoe kitu kidogo. Mwanamke na yeye kwa sababu ni mwanamke lazima atoe kitu kidogo kwa kupiga mwanaume.
Okay.
Okay, mwanatata, anti, weka hiyo kitu chini. Wacha waone ni mwanaume. Abande ni ndume, hii ni ndume, abande hii ni ndume, gobroge memia. Wacha nikwambie Sergeant Karanja, hii inaonekana hii ni ndume hii. Hey. Sasa hiyo kwanza ni makosa ingine, kuvalia nguo za mwanamke hiyo ni makosa ingine. Hey, ya, inaonekana hapa mtu lazima atoe kitu kubwa. Okay. Kitu ya kwanza, pesa yote uko nayo ni mali ya serikali. Mwenye ametandikwa nayo, pesa yote ako nayo ni mali ya serikali. Mwenye anachapwa itasemekana aliibiwa na mwenye anachapana. Naye mwenye alichapana pesa yako imeibiwa na mwenye unachapa. Yaani nyinyi wote wawili mnaenda bila kitu chochote. Pesa yenu wote ni mali ya serikali kwa kuchokeza serikali kukamata nyinyi. Ngunguni nyinyi. Watu wakawekwa ndani. Sasa hatimaye tukuja kupata hapa basi manze fulani, kuna mwanadada basi moja maridadi zaidi wakiwa hapa basi bila shaka pale na boy wake. Huyu jamaa jina lake ni Robert Hayes. Na huyu manze na yeye babake ni meya, huyu ni bintiye meya. Lakini ajabu ni kuwa wanachezaga pornographic movies. Abana machizo. Pornographic movies ni kusema kucheza sinema za kufanya tabia baya. Huyu Robert Hayes wakuwa na huyu mwanadada, kuna video amekuwa akitengeneza ya kugudhana ururu. Kugudhana ururu ni ile hali ya kusikizana mzuri. Unaona? Ile hali ya kutumia kike na kiume kilicho nini? Yaani hiyo ndio kazi wanafanyaga. Lakini sasa ajabu ni kuwa huyu ni bintiye meya. Meya ni mtu mkubwa sana. Meya mtu mkubwa sana. Alikuja akaweka bidhaa zake design kama hiyo, na kisha hatimaye sasa akaamua kuoga. Mwanzo yeye sio kahaba ndio, lakini wanacheza ngono, wanafanya ngono, wananyenyuana, wanagudhana ororo, wanarekodi na kamera, kisha wanataka sasa kuanza kuuza. Huyo manze shisha. Na akaamua kutuonesha side yake. Ni wale watu hawanaga nini? Hawanaga aibu. Mwanzo unaona venye mtu kama mimi nimeangalia hivi, kwanza na akisha taa ili nione, akatoa sodoria. Akatoa woluwalo walala yaye, kisha akiwa kinoi kinoi hiyo. Naona venye tosede tumethedh, sitakagi kuona namna hiyo. Huanga nasikia mwili kitetemeka na sio kupenda kwangu, ni maubire. Ni kweli sitakagi kuona dhaidongi ikimetameta namna hiyo mkubwa kabisa. Na hapa kuna gaidi anakuingilia hapa. Akachukua ile CD akaweka kwa mfuko. Kuna gaidi hapa. Ni demo mkubwa. Na huku napata ada 15 na huyu ni binti. Gaidi ako na waya, hata sio kamba wala ni waya. Huyu ni binti yake Meya. Akachomoka na urembo wake wote, nyonyo zimesimama kabisa, zinasema ni saa 6 hakika. Walala yeye washalala. Aha. Chukua tawe, lakini kidogo hivi jangili akachomoka akamnyonga. Hii ni hasara, ni hasara kwa wanaume. Cheki dem venye kuna nyonyo zimesimama vizuri hakika. Na ananyongwa. Oye. Nyongwa. Maskini binti ya Meya, binti yake Meya.
Binti meya akanyongwa, akanyongwa, akatambarizwa. Na unasikia wakuwa na boyfriend yake, na hapa basi gaidi alikuwa amevalia gloves kuficha fingerprints. Na unasikia wakuwa na boyfriend yake, kuna kasinema fulani walikuwa wamecheza wakigudhana ororo. Design sasa ya pornographic. Unaona? Hiyo CD ikabebwa. Kisha huyu ndiye gaidi muuaji. Sasa ndiye huyu deputy mayor. Deputy ni kumaanisha naibu ya. Kama venye kuna makamu. Unaona? Makamu wa rais, kuna makamu wa manager hivyo, yani deputy. Deputy ni kumaanisha mdogo wa. Unaona? Deputy mdogo wa, naibu ya. Sasa huyu ndiye deputy mayor, deputy mdogo wake mayor. Na ndiye alikuwa ametumana hapa basi ile CD ichukuliwe, na kisha hatimaye hapa basi akalipa yule gaidi. Lakini Richard kuwa alimlipa, aliamua kuua gaidi. We, na hiyo pesa ni mingi sana nimekulipa. Gaidi akauawa. Deputy mayor huyu shisha, naibu wa meya, ametumana binti yake meya auawe, kisha akaua muuaji. Akaua muuaji na akachukua pesa zenye alikuwa amemlipa. Hata Mungu ameona nimekulipa. Na anamlipa alafu anamuua. Mimi sinaga deni ya mtu. Hata wewe nimekulipa alafu nikakuua. Bora tu nimekulipa. Ati sasa ni kujifanya mzuri. Deputy Mayor. Jamaa wetu naye ndiye huyu sasa. Ni baada tu hapa basi bila shaka pale ya kunini, ni baada tu hapa basi ya kujitambua yeye ni nani. David Keith akajitambua yeye hapa basi ni bail enforcer officer. Na hapa kuna wanapolisi wawili, mmoja kwa jina la Garcia na mwingine kwa jina la Thomas.
Oh, where?
Thomas jina lake original ni Leo Mercy.
What's your name, kid?
Wewe unaitwa nani?
Garcia?
Mimi naitwa Garcia. Ujichunge sana. Kabla sijakuwa ama bail enforcer, nilikuwa najua huyu jamaa na sio jamaa mzuri. Ujichunge sana Garcia. Ufanye mambo venye yanafaa. Juu huyu Thomas huyu sio mtu mzuri hata kidogo.
Isn't it?
Wewe uchunge sana tusiwahi kurania gedhaa. Yani tusiwahi patana pahali baya. Ni aje my dear? Sasa kaanza kumuenjoy. Leo unauza aje? Nataka uniangushie. We, hiyo ni makaka naona imeanza kusimama ovyo ovyo. Choka funike. Na kwani ni dhudo? Te dhudo.
Shut up.
Wewe na unacheka nini? No. Si ni jamaa amesema ati makagari yako inatoshana kama dhudo. Yaani kumaanisha ni kadogo kabisa, ni kama kadhudo. Yaani ati makagari yake ni kama pimple. Kadhudo. Wakati huo huo kwenye territory zake Robert Hayes. Robert Hayes ni boyfriend yake binti aliyeuawa, manzi mwenye aliuawa. Sasa Robert Hayes ndiye huyo, ndiye first suspect mwanzo. Yeye ndiye walionekana dakika za mwisho na binti ya meya. Na binti ya meya ameuawa. Kwa hivyo Robert Hayes ndiye first suspect.
Right. Anything you say can and will be held against you. You have the right to have an attorney present during questioning. If you cannot afford an attorney, one will be appointed.
Sorry to have to put you through this, Mr. Mayor.
I understand. Let's just get it over with.
Sasa meya mwenyewe ndiye huyo shasha. Na meya hakuwa na habari. Meya hakuwa na habari kwamba anakweti bintie kuna sinema fulani alikuwa anacheza. Lakini sasa bintie ameuawa. Jina lake original huyu meya ni Charles Napier. Ni Charles Napier. Jina lake original hapa basi bila shaka pale sasa huyu mdhee wetu ukipenda hapa basi bila shaka pale ni Charles Napier, na yeye ndiye meya. Binti yake ameuawa. Na kabisa kabisa mimi na wewe mtazamaji tumeona mwenye alihusika ni naibu yake. Kwa nini? Kwa nini? Je, ni meya alitaka bintie auawe ama namna gani? Lakini haisru tutakuja kuona namna gani basi ni kwa nini. Alright, kijana wetu basi naye ndiye huyu anagojaga kazi kama hiyo. Ukiruka bill, ukikosa kwenda kotini, either anatumwa na serikali ama NGOs, yani watu vikundi zisizo za kiserikali zinamtumaga pia kukamata watu waliohepa. Unaona? Watu waliokataa kwenda kotini. Sasa wacha apate habari kwa runinga kwamba na kweti hapa basi binti yake ama hapa basi yule manze binti ya meya ameuawa. What?
Alikasirika. Kwa nini amekasirika? Kwa nini amekasirika? Ni kwa sababu yule manzi alikuwaga demu yake kitambo, lakini akasema ati game ya David Keith iko chini. Cheki, ndio huyo kwa picha, ndio huyo hata karibu akuja kufunga doa, alikuwaga manzi wake. Lakini sasa ule manzi wakati alipatana na Robert Hayes, na unasikia Robert Hayes ni mtu wa kucheza pornographic movies, akasema game ya David Keith iko chini. Robert Hayes ndiye huyo. Sasa Robert Hayes na yeye alilipiwa rufaa mpaka yeye alishindwa.
Take me. I'm not taking you anywhere. Your bail is posted.
Your bail is out. What? $1 million? Elewa hapa basi kwa murder case ukitaka kufanya kesi ukiwa nje lazima iwe 1 million. Sasa alishindwa $1 million, kwetu hakuna mtu hata amefikisha $10,000. Nani amenilipia? Ai, alichomolewa. Na hata ni vingumu sana kupata ile bill. Ukiwa umefanya mauaji ni vingumu sana kufanya kesi ukiwa nje. Sasa Robert Hayes alistuka, ni kwa nini yeye ako nje? Imagine umefunguliwa, sasa unastuka ni kwa nini uko nje. Bas, meya na yeye alikuja kutafuta kijana wetu David Keith. Juu ya mastress ya kifo cha aliyekuaga manzi wake, sasa pia na yeye ametia kamnyweso sana, amekunywa sana kamnyweso, ako na stress, mawazo chungu nzima. Oh, kaka mnyweso alala yaye. Sasa meya mwenyewe ndio huyu. Na meya, ukweli ni kuwa meya hakuhusika na hakutaka wala hakuhusika kwa njia yoyote ile na kifo cha bintiye. Na sasa meya ameshindwa, imeendaje? Imeendaje ikapata hapa basi huyu Robert Hayes amepata pesa za kufanya kesi akiwa nje. Sasa naona kama Robert Hayes anaweza hepa. Unaona? Akuwa amewekwa bail kama anaweza hepa. Kwa hivyo Robert Hayes licha na kuwa ni meya, alikuja hapa basi kumuomba na kumpa kazi kijana wetu David Keith. Akamwambia juu naona huyu muuaji mwenye alihusika, ilikuwa sasa Robert Hayes ndiye suspect. Wana polisi wanaamini ni yeye, yeye ni suspect, ndiye anashukiwa huenda alihusika kumuua yule manze. Hata meya na yeye anaamini huenda basi Robert Hayes alihusika kumuua yule manze, mwanzo ndiye walionekana na yeye dakika ya mwisho.
Force working.
Unaona?
We
Na kwa hivyo sasa hapa basi Charles Napier amekuja zenye wizi in full capacity as a mayor. Amekuja hapa kama mayor and as a father kumpatia kijana wetu kazi ya kumfuata Robert Hayes asihepe mwanzo, ili kama Robert Hayes anaweza kuhusika na kifo chake ama kifo cha ule manzi aweze
No.
Do this.
kukipata, aweze kuadhibiwa. Na kwa hivyo alikuja kumwambia basi David Keith, nataka ufuate huyu jamaa popote ambapo anaenda ili asitoroke. Juu akitoroka mtoto wangu atapotelea tu hivi. Tafadhali mfuate, hakikisha hata hepa.
What you can do with your money, don't you?
Kamwambia umekuja hapa juu kuna pesa unataka kunilipa. Akamwambia ndio, it's my daughter. Na wewe ulikuwa unajifanya unampenda karibu muoe.
Out. Don't you dare put that on me.
Wacha kunikumbusha. Wacha kunikumbusha kwa sababu huyo msichana nilikuwa nampenda sana, lakini alisema ati game yangu iko down na ya Robert Hayes iko juu. Nyewe ndio ilisemekana, lakini mimi ninataka tu ufuate huyo jamaa. Lakini David Keith alimwambia Mother, I'll do it not for money. Sio ati juu unanilipa, juu ya huyo mrembo.
Okay, good enough. Now, you understand, of course, the press can't find out about this, so any contact you have with me will have to be through the deputy mayor.
Yeah.
Akamwambia sasa utakuwa ukikuwa na ripoti yoyote unapatia deputy mayor. Na mtazamaji, tuliona deputy mayor ndiye alihusika na kifo cha ule dem. Kisha jamaa wetu akaambiwa you can trust this guy.
Bob Jenkins, anything you want, anything you need, he'll take care of it.
Pleasure to meet you.
He's a good man, Mace. You can trust him.
Ni jamaa mzuri. Deputy mayor jina lake ni Bob Jenkins. Unaweza ukamwamini. Unaweza ukamwamini. Alright. Sasa akuwa na ripoti yote anapatia deputy mayor, ndio deputy mayor anapelekea mayor mwanzo. Sasa mayor ako na mambo mingi sana. Wakati Robert Hayes alifika kwake nyumbani, alisikia kuna nuka gas. Kisha akapata ati yeye ameandika barua. Hapa kuna barua imeandikwa. Ha? Barua. Afungua fridge tena, hapa kuna barua. Barua imewekwa kwa fridge. Utashindwa kwa nini barua imeandikwa iwekwa kwa fridge ndani. Mimi kama Robert Hayes nimeamua kujiua kwa sababu niliweza kuua mtu ambaye nilikuwa ninapenda sana. Nimeamua kujiua kwa kujichomea kwa hii nyumba. Hii barua nimeweka kwa fridge ili muipate. Mimi nimejiua. Ati mimi nimejiua? Si mimi ndiye huyu niko hapa uhai. Kumbe kuna mtu Alikuwa ameset gas, anataka kumaliza. Shit! Jamaa wetu akaruka na kuhepa. Aliruka na kuhepa. Kufika tu hivi ni wakati naye David Keith anakuja kufika kumtafuta ati kuhakikisha jamaa hata hepa, maskani lake limeripuka. Ati nimeamua kujiua. Kumbe kuna mtu aliandika ile barua akawacha huko ndani. Na sasa alikuwa anataka kijana wetu ateketee huko upande wa ndani na isemekane ati amejiua. What? We, David Keith sasa. Kwa nini unachoma nyumba yako? Ha? Mbona unachoma nyumba yako? Oh, we ni polisi. Jamaa wetu aliumilia. Sasa jamaa wetu Robert Hayes alishindwa. Imagine mtu akiandika barua ati aseme mimi nimeamua kujiua na mimi sijajiua, niko hai. Ilikuwa ni setup. Mwanzo sasa Robert Hayes angeuawa na kisha semekana ati ni kujiua, alijiua. Unaona venye mambo inaendaga mtazamaji? Ndio unasikia basi lazima usiropokwe hovyo hovyo, lazima uchunguze mambo kabla hujaongea. Juu sasa ingesemekana jamani kujiua. Mwanzo barua imeandikwa vizuri sana ati yeye amejiua. Unaona? Lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu akabasi alichanuka na hakudedi. Sasa ndiye huyo anapelekwa mbio mbio. Hapa kuna muuzaji wa pikipiki. Ino no kururumia uguo. Ukigurumisha namna hiyo, unaenda, hazinaga maneno mingi. Oh, ni kugurumisha unaenda, ikaenda ya kwanza. Robert Hayes akahepa. Haya tena ingine ikachukuliwa na David Keith. Ah, usijali na no kururumia uguo. Hii ni kugurumisha tu na kwenda. Wewe na wewe customer na wewe. Ai, tena na wewe umechukua ingine umeenda. Ah, hizi ni ya kuoyo. Mpaka mwenye alikuwa anaonyeshwa akachukua yake pia akahepa. Jua alidhani sasa hapa ni unakuja unachukua huko umehepa. Ai, muuzaji wa pikipiki akipata this time Rafa. Yani alipata mambo mabaya mabaya. Ah, wikiti ho ho. David Keith anamfuata huyu jamaa, anataka kujua kwa nini achome nyumba yake. Elewa David Keith hajui. Una akafungua. Okay, hakuna kupita saa hii, hakuna kupita tena. Masaa ya kupita imeisha. Ah, walikuja kwa haya. Si masaa imeisha ya kupita. Kwani mbona pikipiki tunapita huku na masaa imeisha? Walijipata basi wako upande wa ndani shisha. Na bado David Keith anamfuata. Naye Robert Hayes anahepa kabisa. Robert Hayes anahepa kabisa. Ameona kuna watu mpaka wanataka kusema ati yeye amejiua. Akasingiziwa ati aliua manzi. Sasa tena kuna watu wanasingizia ati sasa yeye amejiua. Sasa Robert Hayes anashindwa, kwani nimefanya makosa gani? Ha? Kwani ni dhambi gani nimefanya? Kwani kucheza pono ni shida kubwa aje? Ha? Mnaniwekelea kuwa demu yangu tena mnaniwekelea ati nimejiua na mimi bado sijajiua. Hai. Robert Hayes anashindwa sana, ni kwa nini hawa watu wanamuandama design kama hiyo? Robert Hayes yuashindwa sana, hawa watu wanataka nini? David Keith bado anamfuata hapa basi Robert Hayes, na Robert Hayes bado anahepa juu anashindwa. Haleluya kale ke watu wanataka nini na yeye? Anashindwa sana, anashindwa sana. Mbele yake Peter na makeki Robert Hayes, lakini bado ako fiti na kuchomoka. David Keith na yeye hapa basi anamfuata Robert Hayes, anahepa kuhepa. Robert Hayes sasa yuahepa kuhepa, na David Keith na yeye anamfuata kumfuata. David Keith alichora plan. Akaona huyu mtu ile mbio amenipeleka, wacha nipite shortcut. Wacha nipite shortcut, akapita shortcut, cheki. Na ukweli uliopo ni kwamba na kweti jamaa mwenye anataka kumuua deputy mayor ndiye anataka kumuua huyu kijana. Ili semekane hapa basi kesi imeisha. Jamaa wetu naye alifungiwa na wanapolisi. What? Akina Thomas. Na Thomas wanakuwaga adui, maana kuwaga maadui sana. Wakiwa Thomas wakiwa na ghasia wamekuingilia. What the hell is wrong with you? Akamwambia that guy is on bail. Why are you following him?
Is. Why you chasing that man for? He's legally out on bail.
Huyu jamaa anaendelea na kesi yake. Na siku za kwenda kotini hazijafika. Kwa nini unamfuata? Wewe ni nani? Wewe ni nani umfuate? You are just a bail enforcer. Na mimi ni polisi wa kawaida. You son of a bitch. Eh? Alimwekelea dondi akamwambia don't you ever call me a son of a bitch. Maniuro.
Ever, ever call me a son of a bitch.
Don't you ever, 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 never call me a son of a bitch. Ghasia naye ndio huyo. Okay, sasa umepazua mapua ya serikali, lazima ukamatwe uwekwe ndani. Hata mimi ni serikali. Mapua apeleke kwa hospitali ya serikali. Hey! Kwa nini unapazua mapua ya serikali? Aende hospitali. Ala.
Hata mimi siku moja nitakuvuja mapua. Nindakwirira guku guthaini uru. Nimekuahidi nitakuja kukupasua mapua. One day one time utatoa madamu kama mimi. You will nunuha. Nimekueleza kukununuhithia. Nimekuahidi nitakuja kukupasua mapua pia wewe. Nogo. Ulikuwa wapi? Eh? Nilikuweko tu. Sasa wewe ndio umeleta mdomo ukagongwa. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho ningefanya. Ghasia anamwambia wewe ndio uliweza kuja kutukanana, na ndio kwa sababu hapa basi ukalipwa mshahara wa kupasuliwa mapua. Unaona? Akapasuliwa mapua kwa sababu ya kumtusi kijana wetu David Keith. Wa ala ashalala. Wakati huo huo sasa, hakika wacha nikwambie mapema mapema, wacha nikufahamishe mapema mapema, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wacha nikufahamishe mapema mapema. Huyu Bob Jenkins ni naibu wa meya na ndiye alitumana bintiye meya auawe, unaona, ili aweze kupata ile DVD. Na kisha hatimaye huyu deputy mayor ndiye alitumana Robert Hayes awachiliwe ili amuue, ndivyo kesi iishe. Huyu huyu Robert Hayes, unaona, huyu huyu Robert Hayes. Haya, jamaa yetu naye ndiye huyu hapa, kwa nje kwake kuna kuwa na vidushu dushu. David Keith. Hiyo ni story nimeshakupa hapa basi yake yule deputy mayor. Wacha sana David Keith ifike kwake nyumbani apate Robert Hayes. Hayai, ulikuwa unatoroka hivyo vyote ukitoka kwako ukuje kwangu. Eh? Ni kwa nini unaniua? Dai kuraga na we hau. Ni kwa nini unaniua na unaandika ati mimi nimekufa? Si ulikuwa umeandika barua? Oh, we. Mimi tafadhali tafadhali sipendi kuona bunduki kwa mbele yangu. Kitu ya kwanza. Ya pili, sio mimi nilikuwa nataka kukuua.
To make sure you
Sio mimi. Mimi ni bail enforcer.
don't.
Ai, na how comes venye tu niko karibu ati kuungua ndivyo nimekupata? Eh? Mnaniuliza ni nini bunduki hii? Uchuge hivyo uone ujue hii ni bunduki. Akamwambia sikiza. Sasa jamaa yetu ilibidi ajitetee na amdanganye. Unajua ukiniua utakuwa na makosa ya kuua watu wawili. Mimi sio mimi niliua huyo. Sio mimi nilimuua. Okay, sasa ili niamini sio wewe ulimuua, weka bunduki chini. Otherwise ukiniua ni kuonyesha uliua yule mwingine. Lakini kama hutaniua ni kuonyesha sio wewe uliua. Unaona venye kesi inaishaga. Sasa hii kesi yako iko karibu kuisha. Kesi yako inaisha saa hii. Ukiniua ni wewe uliua huyo demu. Kama hutaniua sio wewe ulimuua. Sasa unaona kesi inaishaga hivyo hata tukienda mbele. Leta bunduki, sio wewe ulimuua, si ndio? Eh. We sio mimi nilimuua. Eh, leta bunduki. Good. Na ng'ombe ni mtu kama wewe. Ng'ombe ni mtu kama wewe. Kutoniua sio kumaanisha ati haukumuua. Okay, tafadhali. Aki, mimi sikumuua. Sikumuua tafadhali. Sikumuua, sio mimi nilimuua. Sio mimi nilimuua.
You do it.
Na mbona unakaa kama ni wewe? Si unaona sijakuua. Hiyo ni kuonesha sio mimi nilimuua. Ha? Si ati hata sikujui, najua ulikuwa boyfriend yake kitambo, lakini sio mimi nilimuua. Ha? Tafadhali. Sio mimi. Nimekuamini kwa sababu ya venye nyumba yako iliteketezwa. Hata hivyo jamaa wetu hapa,
Know who did.
kama sio mimi then ni nani?
You don't.
Okay, kwanza valia hizo. Za nini? Wewe valia pingu. La? Sasa hii ni maisha gani? Mara mnasema nimekufa, mara nimeua. Mara tena ndio huyo mimi. Ati ni nyumba imeteketezwa. Na niko na zawadi yako. Moja. Gani hiyo? Si unipe? Ndio hiyo zawadi. Gi.
Now don't make me.
Siku nyingine usiwahi fanya nikimbie hivyo nikikutafuta. Sawa sawa. Sasa lazima nikae na wewe bumper to bumper ili usitoroke. Kai. Yaani unaweza niambia uko na zawadi uniwekelee dondi? Ha? Haya sasa anza kuongea na kuchunguza sasa, ati ni kumchunguza sasa.
I know that now.
Iliendaje mkawachana na Manzi akaenda akakufa? Lakini Robert Hayes alielezea kila kitu. Robert Hayes alielezea kila kitu. Na hakika akamwambia kabisa, Richard nakuwa hapa basi mimi niko nje design hata sijui. Mwanzo hata sijui ni nani alinilipia bail. I don't know who bailed me out. Sijui ni nani alikatia rufaa. Sijui ni nani alinikatia rufaa. Niko nje. Na sijui ni nani alinilipia. Na sijui ni nani alikuwa anataka kuniua. Juu hata wewe ukicheki kabisa utaona mwenye alikuwa anataka kuniua lazima ni yeye alilipa.
Swali ni je, kwa nini waue manze wanisingizie kisha watake kuniua? Wanichomoe gerezani kisha watake kuniua? Ni akina nani? Ndio hapa basi David Keith akamwambia nitakaa na wewe mpaka tujue basi akina wauaji basi ni nani.
Hey, you're not going to just leave me.
Hey, unaniwacha namna gani kuwa umenifunga pingu? Nataka kuingia hapa nikunywe soda alafu nitakuja. Haya, juu mimi hii ni pipa iko hapa sio tumbo. Hebu nifungue tuende tukakunywe soda, tukakunywe soda. Okay, sawa sawa. Hata umenikumbusha, unafaa kukaa hapo ili usitoroke. Hey! Sio soda tunaenda kukunywa, mokunywe nao. Soguo sawa. Ni ukae hapo. Hakuna mtu mnaweza kunywa naye soda. Shit. Ni ukae hapo mimi nikakunywe soda. Wewe ukae hapo, mimi nikakunywe soda. Sasa Robert Hayes ndiye anasikia kuwa ametokwa na wazimu. Yaani awachwa kwa dinga, jamaa kuja akakunywe soda. Haisuru, David Keith alikuingilia hapa basi kwa pub. Akaamua kupiga tot ya tequila. Ai, cheko maneno. Aliamua kukunywa hapa basi tot ya tequila. Mwanzo anashindwa. Itakuwaje Robert Hayes ndiye mshukiwa mkubwa? Na tena kuna mtu anataka kumuua. Hapa na hapo kuna kamanzi. We la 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 la. We we. He we. Gaka kage nyinĩ guo rĩu. Ah, na ni ũrimũ, ni ũrimũ, ni ũrimũ, ni ũrimũ. Anauliza yani huyu manze kwani ni mzuri namna gani? Ha?
Put the mouth about some.
Anamuuliza huyu muuzaji. Huyu demu ni mzuri namna gani? Kaambua wewe, don't judge by the book by the covers. Usione kana jitingiza tingiza udhani sasa ndivyo kata ina. Hapana, kanaweza kuwa na mambo zingine tofauti tofauti. Haya, haisuru basi. Jamaa yetu akachomoka. Kucheki kwa gari hakuna mtu. Hey, niko irai. Tena jamaa akachomoka kwa hoteli. Hey, sasa unatafuta nani? Ati unatafuta nani? Nimenunua keki hapa nikule. Unajua sasa wewe umeona kama mimi yangu sio tumbo.
Oh, that was easy.
Nilikuwa nataka kukula. Wacha sasa ule ndio ule jamaa mwenye alienda na nguo zangu. Yule manze sasa.
My clothes.
Kai!
Took her clothes? Shut up.
Ulichukua nguo za huyu mtu? Ziko wapi nguo zangu? Usijali, nguo nilitupa. He, ukachukua suruali yangu ya ndani, ukachukua sodoria, ukachukua dhikati, ukachukua nywele. He? Sijai kuona tena kutoka siku hiyo. Sasa leo lazima utalipa. Lazima utalipa, utajua wanawake ni kusema kitu gani. Heri nipige nduru watu wakuje. Ha? Punde si punde magaidi wanataka kumuua Robert Hayes kidogo. Waliwanza shasha. Robert Hayes ndio huyo. Alitoka unyoya. Robert Hayes alitoka unyoya. Manza kainuliwa kwa Saidongi akatiwa kwa gari design kama hiyo. Na kisha hapa basi jamaa wetu akaanza kukabiliana na wale magaidi. Ameona wale magaidi na akaona wako serious. Wa, kuna kitu inafichwa na ndio sababu nataka kumuua hapa basi Robert Hayes. Na ameona sasa kama jamaa wetu David Kidd anaanza kujua sasa pia yeye wanataka kumuua. Manza kaona mimi nikufe nikiona hapana. Jangili moja kando. Manze ndani ya dinga na akaamua kuumeria. Jamaa wetu kusema ati change magazine, gari lake ndilo hilo linaenda. We ni nini? Jaribu kuisimamisha na mwili, lakini wapi? Hii ni miguu na hili ni gari. Walelelelele, na magaidi bado wanakuingilia wengine. Jamaa wetu afuatwe atambarizwi. Unaenda wapi na gari yangu? Eh? Ha, ninatorosha uhai wangu. Ati unatorosha uhai. Na anahepa na kuhepa na kuhepa na kutambaruka. Magaidi na wao ndio hawa shusha. Walelelelelelele. Manze naye ameumeria kuumeria. Aish. Woi woi, hamuna huruma na mtoto wa mujaza. David Keida. Aish. Walala yaye. Weka gari kando nina ati nini? Weka gari kando ninapelekwa na upepo. Ah, usijali, shikilia upepo. Upepo uweze shikirika. Na venye Manze anakamata kona. Lakini Manze anadai yeye anatorosha uhai wake, hataki uhai wake uweze kuchukuliwa na wale magaidi. Wa, ala. Manze anadai ni uhai wangu ninatorosha. Ninatorosha uhai wangu. Juu mimi sitaki kudidishwa. Sitaki kutolewa uhai na kwa hivyo lazima niweze kuutoresha, kutorosha, kuhepa. Walelelelelelele. Na magaidi bado wanafuata. Magaidi bado wanafuata.
Stop this car now!
Simamisha gari sasa, lakini anaambia nani? Manze dangamanya.
Get it up!
Rrrr, alichukua sasa, aliona hakuna lingine, lazima time yule gaidi mwenye anawafuata. Mwanzo huyu Manze anaweza kumfanya basi kusababisha kifo chake, na gaidi ndiye huyu Aish.
Rrrr, utafanya namna gani jamaa wetu David Keith? Huyu gurudumu kwanza kapiga gaidi risasi hapa basi bila shaka pale katikati ya kifua. Kisha dinga la gaidi likaruhusu control likakuja likapita ndani ya nyumba ya watu likatokea pale upande mwingine likakuja likakalia gari la wenye nyumba. Design kisashalala. Ikaingia design kama hiyo. Kisha sasa zile dinga zote mbili zikaripuka. We, manze na yeye bado anaumiria. Jina lake Sara yule manzi. Stop the fucking car. Okay, mabreki jamaa wetu rushwa juu ya makotoni. Wa! Nipe nguo zangu. Ha, ate? Eti nini? Nataka mavazi zangu. Sicheki na wewe. Mavazi zangu kazichukua, ukafanya sikio sikuenda ile biashara nilikuwa naenda. Tafadhali nahitaji mavazi zangu. Na ufanye hivyo faster. Hizo mavazi ni kununua nilikuwa nimenunua na hii saidongi umeona nimeshikilia. Hii ni soko. Ai, unalipaga tax. Haijalishi whether nalipaga tax ama nalipaga kodi. Tax nalipaga kwa kununua maji. Nanunuaga mpaka maji ya chumvi. Nanunua ndimu ili kuweka mali mzuri. Punde si punde kuna kujwa. Ai, chunga ndio magaidi wanakuja. Chunga sana manzi. Kwa position ndio mbio. Magaidi wengine wameshakuja. Bullshit. Kuna kujwa. Wacha sasa kwanza hapa basi jamaa wetu akuwa ameporea design kama hiyo, magaidi wakapita. Akiwa ameekelea manzi mkono design kama hiyo, akasikia nyonyuza manzi ni moto. Kai. Hiyo yote ni joto. Hai. He, he. Wamefanya nishikwe na kidhinya kubwa na hawa watu. Hai. Oi. Lakini haisuru sasa mimi nitafanya nini? Haya, tuchomoke ara zenye mwizi tukuje kupata upande wake hapa basi meya. Na elewa meya alimwachia deputy mayor, yani Bob Jenkins, aletiagwa ripoti na kijana wetu. Mwanzo ati yeye ako busy na hataki, hawezi akataka basi watu wajue kulingana na heshima ambazo anapewa na watu, hawezi wakataka basi watu wajue kwamba na amekomboa mtu afuate. Na hiyo afuate hapa basi Robert Hayes. Na hiyo ni kazi ya serikali, ni kazi ya serikali. Kwa hivyo anamwambia deputy, naibu wake afanye hiyo shughuli. Lakini hakuna kitu mbaya mtazamaji kama kikulacho ambacho kinguoni mwako. Mwanzo sasa ni naibu yake Mia ndiye aliua mtoto wake Mia na akachukua ile CD kwa sababu ambazo tutakuja kujua. Oi, Mia kuna machungu sana kwa kifo cha binti yake. Haisuru naye jamaa wetu asha hata kulia mundu ndio David Keith. Sometimes hii kazi ya wanapolisi unaagukiaga tu hivi bure bure. Huh? Haya, kuja kapatia manze kadi akamwambia sasa tutaonana siku nyingine. Tuonane siku nyingine, nipe nguo zangu. Na ulipe hapo. Ai, tire hĩndĩ rakĩrĩha atĩa we. Nitalipa namna gani? Punde si punde ndio huyu Robert Hayes amewafuata. Wa, Robert Hayes ndio huyu. Vavarai. Keja Roman. Keja Roman ndongani ai. Ati nini mambo namna gani ndugu yangu? Wewe umetufuata namna gani? Nimekuwa nikiwafuata tu, hata kuna pahali niliona mkuu pahali kado nikasikia mabati inaumia. Wapatanapo ndume wawili ndio nyasi huumia. Hiyo. Yaani ulikuwa unatuchugulia. Niliona wewe baka unakulaga saidongi na mdomo. Sorry, sorry, sorry. Mimi nachezaga pono lakini hiyo sijaifanya. Hiyo sijaifanya. Kwenda kumpiga neke. Okay, fanya hivi, nilifanya baka kukuona lakini nikopeshee hiyo dondi, usinipige leo. Gobera good hiyo nokangutha muthenya ungi. Ha? Unikopeshee hiyo dondi, utanigonga siku ingine. Haya, sawa. Nimekukopeshea hiyo dondi, nitakupiga siku ingine. Bye. Ate bye, naenda wapi na nyumba yangu iliungua? Sasa lazima wewe ndio unakaa na mimi unanifuata, sasa na mimi lazima tufuatane, ukinifuata niwe nimekufuata. Ni mfuatano huu. Alafu sasa tazama mtazamaji uone, na yeye Thomas kumbe anamfanyia huyu naibu wa meya kazi. Unaona? Wako pamoja. Na kwa hivyo kafahamisho, nataka umuue Robert Hayes na David Keith. Juu siwezi nikataka hii mambo iweze kujulikana.
Lazima kabla sijafanya venye ambavyo ninataka, lazima hawa watu wote wawili wakufe. Na ni kazi yako. Na nitahakikisha umepata mamlaka kazini na mshahara. Na ukishindwa utakufa kama hii nzi. Naona venye nimeua hii nzi, hivi ndivyo ambavyo nitakuua.
You're dead To the department.
You are dead. Kama hii nzi. Robert Hayes, David Keith must die. Sawa.
I don't understand any of it.
Sasa Robert Hayes naye ndio huyu.
This was
Kwa nini hawa watu wanataka? Elewa yeye haelewi. Haelewi walitaka kumtumia tu hivi kama scapegoat. Akona shida sana huyu Robert Hayes.
my car.
Sasa hana anything. Nyumba yake waliteketeza.
Life.
Sasa walikuja kubonga na manzi. Okay, sasa wewe unafanya kazi gani? Mimi nachezaga pornographic movies. Mimi sio wale watu ati inafika pahali naanza kukula saidongi na mdomo. Yaani sasa wewe ni mugudhani ororo jorua. Ai. Hey, hey. Wewe sasa ndiye masinari. Kai. Unaweza taka tufanye nini? Mimi unajua naweza taka ule mtu mdeadly sana. Ndiye mimi naweza taka, yani ule mtu sio ule mtu akunipeleka pahali ije imagine tikarogamings kama mwingine tulikuwa na yeye. Niliona nikaona hiyo hakuna ati. Tena huyu mtu hakuna kazi anajua. Enyewe hata venye nimempima nimeona. Hata kuna demu mwingine alisema hivyo tu. Ni ukweli? Aya. Uko naye ni waigua uguo. He, riu ningikunyita katare nguhimbite. Ha? Mimi nikikushika ni nikuguthia ororo baka utoke kiroruha. Kai. Wewe mtu mgeni na si tufanye hivyo sahi basi. Mimi nasikia githinyaku after every 3 hours. So naweza taka kuwa na mtu kama wewe wa kucheza nini? Wa kucheza pono. Unaonaje? Tafadhali kubali. Hema undo itangirega. Enyewe kuna mambo zingine siwezi kataa. Kama hiyo sasa ni already nimekubali. No riu sasa si huyu jamaa ataua sisi. Huyu jamaa si atakuja kunimaliza. Haya, aisoro. Wakasikizana. Yule manze jina lake ni Sara. Walisikizana na jamaa wetu Robert Hayes kuwa watakuwa sasa mabeshti. Juu manze amefurahia sana kusikia jamaa anachezaga pornographic movies. Ati yeye ni porno star. Sasa ameenjoy sana. Haya, aisoro alikuja na rungu naye jamaa wetu. Huyu ndiye sasa hapa ndipo nalipaga bill. Rufaa, kukata rufaa ukitaka mtu wako awachiliwe. Sasa alikuja kuulizwa ni nani alimkatia Robert Hayes rufaa. Eh? Na ni kwa ofisi wewe. Hii ni rungu. Nani alikatia Robert Hayes rufaa?
What's the matter with you? You
Nani alikatia Robert Hayes rufaa?
Who put up the money?
Who put up the money?
Calm down, all right? Calm down.
Okay, ofisi inda. Nani alikata rufaa?
That thing cost me.
Gayo ni kompyuta yangu, najua sina ingine.
Bail was $1 million.
$1 million.
Somebody had to put up.
Sio mtu hivi hivi anaweza lipa hizo pesa zote.
Who?
Nani?
Give me a break, will you, man?
Utaniambia ama ofisi yako itaisha.
All right. His name was John Smith.
Akamwambia anaitwa George Smith. Na kuuliza ni nani?
I know. He said that he was the guy's uncle. He didn't want anybody to know who put up the money.
Ya, alikuja akasema yeye ni uncle. Robert Hayes hajui uncle yake kama huyo. Kwao hawana uncle mwenye ako na pesa kama hizo.
My phone.
Simu yangu.
My freaking telephone.
Simu yangu.
I'll crack your head open like an eggshell.
Nitakupiga kichwa kama hutaniambia ni nani.
I know. He signed the paperwork. John Smith. It's in my file. You can see for yourself.
Akamwambia naweza kupatia hiyo file. Okay, nipatie hiyo file. Kama hiyo file. Na ni kweli ni George Smith. Hivyo ndivyo kumeandikwa. Hivyo chukua file ũgĩthiĩ ũkarĩe ũruge ngima ũrĩe nayo. Enda ukafanya chenye unataka kufanya nayo. Asanti. Na hiyo rungu unaweza kaa nayo. Unaweza fanya revenge. Juu nimeharibu ofisi yako, ukitaka kufanya revenge iharibu kabisa. Hata ninafanya revenge. Kwa nini umeharibu ofisi yangu? Kwa nini? Siku moja nitakuja tu kuwa na nguvu. Nitakuja tu kuwa na nguvu siku moja. Oh, my office. Jamaa wetu aliamua kwenda kuchunguza sasa, kuchunguza ile file. Mwanzo anataka kujua ni nani alikata rufaa. Ni nani alilipa zile pesa 1 million ili jamaa waachiliwe. Mwanzo huyo lazima ndiye muuaji.
Unaona? Na jamaa wetu anafuatwa na hana habari. Kijana wetu anafuatwa na hana habari. Kijana wetu yuwafuatwa manzi na hana habari. Walala yaye washalala, anafuatwa fuatwa na yeye hana habari kwamba anakweti anafuatwa. Sasa haya, naye Thomas aliingia kwa ile ofisi.
What up, Bubba?
Ha? Vavarai, tena ni nini mbaya na ofisi yako? David Keith alikuwa anataka nini hapa?
Go hassle someone else, will you, Atkins? I already had my turn today. What do you want, Bernie? You guys. He wanted to know who put up the money for McCullum. He took the file.
You gave him the file?
Look at this place. What choice did I have?
What choice did I have? Si ati nilimpatia file nikitaka. Sio kwa kupenda kwangu. Oh, inaonekana wewe utatoboa siri. Na kwa hiyo makosa maskini wa Mungu wa patwa kumalizwa. Haya mambo yote inafanywa ili kuficha deputy mayor kutokana na maovu aliyoyafanya. Unaona? Ndio wanafanya haya mambo yote. Haya, jamaa wetu basi na yeye ndiye huyu. Walikomboa nyumba mbili. Unaona? Walikuja hapa wakakomboa nyumba mbili ili wajifiche kutokana na wale magaidi. We, nike mreka fungueni. Kwani mnafanya nini? Na sasa yeye anaamini huyu demu ni wake. Juu alimgudha ororo.
You might be hungry.
Oh, najua mko na njaa, mnahisi njaa. Sasa unaonaje? Mimi nitakuwa nikilala wapi? Nyumba nilikomboa mbili. Hatuwezi kuwa tukilala tu hapa. Ati nini? Mlale wapi? Si hapa tu juu ya uoga. Najua mtu akiwa peke yake anaweza kuta ukutwa na nani? We, hawacha tu alale akitaka. Wapi? Si huku. Juu ya kuoga peke yangu. Haya. Haya. Hatuwezi kubali hiyo. Huwezi kuwa ukilala hapa karibu na demu wangu. Okay, ni sawa. Sikuwa najua ni demu yako, ati hujui. Na mtazamaji usisahau huyu Robert Hayes. Alinyang'anyaga demu huyu jamaa wetu David Kidd. Siku moja alinyang'anyaga David Kidd demu. Na sasa tena hapa anataka kumpiga bafu ingine. Anajifanya sasa ati ni uoga. Ni ndakigua guoya man, mimi niko na uoga sana. Huh? Kaambiwa na usipigie mtu yoyote simu. Utafanya tujika. Gojeni, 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 gojeni. Hamwezi kuwa sasa nini mnaulizana? Eh? Mimi hata nataka kulala peke yangu, nataka kulala peke yangu. Hakuna mtu hata mmoja ati mwenye ni wangu hapo. Ni sawa nilikupee, good. Thank you, lakini mimi hiyo ni kazi yangu kupeana. Huh? Kwani kukupea ulichukua ukabeba? Huh? Nikikupea umechukua umebeba ukaenda nayo. Ndũgĩũke ũkũre. Ũthiĩ ũthingĩrĩrie handũ rũthingo-inĩ gwaku nyũmba. We, mambo ikifika ni kutusiwa namna hiyo, nasikia venye ananiambia vibaya. Ati nini nini, nikuje nichukue kibwenye nibebe. Na ni juu yako wewe. Na nakumbuka siku moja ulinyang'anyaga demu mwingine. Ha. Ha. Bavarai. Kwa nini ninatafuta demu na wewe ndio huyu? Sasa haikuingia tu kwa hii nyumba ingine ulale utaki. Unajua wewe ndio unaniwekea ulinzi. Hata nikiwa hapa tu nakusikiza. Nitakusikiza, hakuna kitu mbaya itafanyika. Kwanza chukua hiyo file. Semekana ati anko yako anaitwa Smith.
You recognize?
Yeah.
Ndiye alikulipia hiyo rufaa. Lakini Robert Hayes akadai hakuna mtu wao yeyote ambaye anaitwa hivyo na ambaye anaweza lipa ile rufaa. Haisuru.
I don't know.
Sasa watafanya namna gani?
Meanwhile, I suggest we get some rest.
Okay, ni wakati wa kulala sasa, kila mtu aende alale. Nitaigwa huko magoko. We, nitakuja, nitakuja, nitakuja usiku sawa. We, salamu imeisha. Mnasalimia salimiana sana kwa nini? Anyo gutigori mowe. We, utawacha ujinga na ni best yangu. Utawacha hiyo ujinga uko nayo. Yaani sitaipata demu nzuri juu yako kuleta kompe. Ati juu unachezaga pono. Tafadhali usijaribu kuingia huku. Ingia kwako ulale. Robert Hayes akakaa githegu. Akagongesha mlango. Dum. Jamaa amini ati ameenda. Hey, we.
Watu wokirirwa mundu hana njaro, mtu anaweza kuthororo demu yako hapa kimseso mseso tu, ukionaga kama ni mseso. Tanijiweka threads nipate joto niende nikanyanyue ule de manzi wangu yenyewe. Ile ka standing ilikuwa ya haraka haraka, sasa nataka niende life life. Yani punde si punde magaidi. Woi. Haya haya haya. Muturigeko. Daniel Tatha. John Ubuthi. Eh? Moses Muju. Mnakuja kupata nani? Ni nani mna? Moses Muju. Moses Muju. Moses Muju. Alifinywa macho, piga mayowe mbaya mbovu. Kaa kando. Daniel Goto. Bado wewe sitaki mayeu nayo akaandika. Yuragaidi kuna wenzake wenye amefanya mwingine chomoka na bunduki lakini kidogo. Chukua. Pata, asante sana. We. He? Haya. Kwani mlikuwa mnajuana na Bruce Lee? Akamuuliza Robert Hayes.
Bruce Lee?
Ha? Bruce Lee alikuwa best yako? Ah, ni mono. Twale dogo mono. Wewe endelea kukaa hapo, tumeona magaidi wanaweza kuja. Sasa wewe kaa hapo nje utuangalilie magaidi wasikuje. Enyewe nimeona magaidi wanaweza kuja. Jamaa wetu akaendelea kupolea pale tu, huko anajiweka tu reds, kamnyweso ati ili kuweka mwili joto. Unaona? Kisha akacheki sasa hii, akamaliza tu reds akaona hii. Kona manzo wake kule ni kunawisha tu saidongi hii. Nyonyo ndizo hizo wa. Anaona sasa akiwa nje, anaona tu kivuli. Kona manza amevua uruaru, asante sana. Ai, gethinyaku sasa ikamshika ile inaitwa extraordinary gethinyaku. Ikamshika shesha. Cheko maneno. Wala la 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 la. Akajua basi. Sasa ni wakati. Sasa ni wakati wa kwenda kulia mundo. Oh yes. Haya kuna gethinyaku ingine. Ah, akapata manze hata na hana nguo. Ah, nimesikia tu. Wewe kuja tuende katano. Ha! Yani
Know what you're thinking.
okay, pole sana. Lakini sio kupenda kwangu kupea huyu jamaa. Huyu jamaa unasikia anachezaga pono. Makagale yake ni kama yako mara tatu. Unaona? No, ndiraigua. Sasa yako na experience, elewa practice, practice make it perfect. Amenyanyua madem kama 600. Na we sijui nasikia uko na ulikuwa tu na moja. Experience ako nayo. Jamaa yetu akapigwa bafu namna hiyo. Hata mimi I'm not a nyenje. Mimi sio mende, pia mimi niko. Wa.
Got you now.
Chunga sana David Keith. David Keith anasema mimi ndiye niliwaita. Papo hapo Thomas. Waliingia sasa ati kama wana polisi. Unaona? Waliingia sasa ati ni wana polisi wamesikia mlio wa marisasi. Kujeni, tumemkamata. David Keith akamuuliza, yani kumbe wewe uko pamoja na hawa magaidi? Woye. Hawa walichomoka. Lakini Thomas akamwambia sasa lazima kila mtu mwenye amejua hii story akufe. Mmejua sisi ni wanapolisi na bado ni wasaliti, na kwa hivyo this time around lazima nyinyi muweze kukufa. You must be killed. Lazima mtauawa. Woye yai.
So I call Jenkins and you show up.
Kwa hivyo wewe ndio umetumwa. Kwa hivyo ni kuoneshana wewe fanya kazi na deputy mayor. Eh? Mnafanya kazi na deputy mayor. Nilikuwa nimeambiwa niwe nikipigia deputy mayor, nimempigia makusudi. Mwanzo tangu hapo mbeleni sijai muamini. Patwa dondi moja. Akavunja damu. Unakumbuka nilikuahidi, nilikupromise kukuvunja mapua. Gasia, nilipromise huyu mtu nitamvunja mapua venye alinivunja. Wega entani. Oye wakabebwa. Hakuna ingine wanataka na wao ni wawaue. Najua hapa basi ni mchana, ni hadharani, wakaamua sasa kwenda kutafuta pale ambapo wataweza kuwamalizia. Okay, let us go as planned. Twende pale ambapo tumeplan kumalizia hawa watu, they must be killed. Lazima wauawe. Hiyo ndio mishoni yetu. Na kisha kapigiwa mawasiliano tayari, akafahamishwa sasa kila kitu iko seti. Alifurahia zaidi deputy mayor. Deputy mayor alifurahia sana. Kisha na maana hapa basi bila shaka pale alifahamishwa hawa watu wamekamatwa, sasa imebakia tu wauawe. Imebakia tu wauawe. Kwa hivyo alikuja akamuita mayor. Akaambia mayor, keti, kuna kitu nataka kukuambia. Keti chini mayor. He?
Badala wewe ukuje kwa ofisi yangu, mimi unaniita na unaniambia niketi. Akamwambia sasa, unajua ile kitu iko wakati wa wazee kama wewe umeisha kuongoza. Aha. Mtoto wake unaona wewe mwanake. Wakati wa vijana kama mimi umefika kuchukua ushukani. Aha. Go straight to the point. Sasa obvious wewe ukiretire ama ukiquit, mimi nitakuwa mayor automatically. So wakati msichana wako alikuwa uhai, alikuwa anacheza pornographic na wewe haukujua. Sasa iko hivi, either ustep down kama mayor uniwachie huo uwadhifa, ama niweke hii CD kwa watu wa press, na watu wa press wakipata hii CD, kila mtu atakuwa amejua kwamba na kweti binti yako ndiye alikuwa anacheza porno na wewe ndiye. Hii ni bunduki, weke tige shiko. Hii sio kijiko ya kukula chips, hii sio uma ya kukula chipo ama kijiko ama kakijiti. Ha? Hii sio toothpick, hii ni bunduki. Sasa uita press uambie wewe ume give up na umeniachia wadhifa wa umeya, umeniachia wadhifa wa umeya.
Hey.
Juu kama sio hivyo nitatoa hii video. Hii video inaonyesha venye binti yako alikuwa anacheza pornographic. Hii video ionyeshe venye ambavyo basi itasemekana wewe ndio ulimuua binti yako juu anacheza pornographic. Na itasemekana wewe ndio ulimchomoa Robert Hayes na kisha ukamuua. Juu Robert Hayes sasa ameenda kuuawa. Itasemekana wewe ndio uliua Robert Hayes, itasemekana wewe ndio uliweza kulipa hiyo. Kwa hivyo wacha tupigie watu wa press.
We're planning a press conference for the mayor. 2 o'clock tomorrow afternoon? Let me check. 2 o'clock good for you? That'll be fine, Shirley. Thank you. Now,
Sasa ikawa mayor hana otherwise. Mwanzo asipokubali kusema ati amequit, ile CD itapatiwa watu wa media. Watu wa media wataionyesha na kisha semekana sasa ati mayor aliua mtoto wake kwa kucheza pornographic ili asimwaibishe. Na itasemekana bado eti mayor ndiye aliweza kumtoa gerezani Robert Hayes. Na itasemekana bado eti Robert Hayes ameuawa na mayor. Kwa hivyo mayor sasa amefanywa setup. Na ili hayo yote yasisemekane, eti lazima acquit, lazima ajiuzuru na adai mbele ya press aseme amemwachia naibu yake wadhifa. Why? Meya ako in a fix. Wakati huo huo magaidi nao waliwaleta jamaa wetu akina David Keith waliletwa hapa ili wauawe. Ili hawaletwi hapa tu wapewe chakula, hakuna chakula wanapewa na mtu. Hawajaletwa hapa tu wagawie shamba, hapana. Kuna mtu anakuja kuwagaia shamba. Wamekuja kuuawa. Robert Hayes, David Keith na manzi wetu Sarah. Okay, sasa tuseme unataka kutuua sisi wote. Si ndio? Kwani ai! Na nyinyi ni polisi. We, goja, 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 goja. We, mnene. Hawa watu tunawaua. Lakini sisi ni polisi, tunafaa kufanya kazi, sio kuua watu.
the real work.
Sasa tunafanya extraordinary kazi. Garcia akamwambia mnene, hapana. Tunawezaje kuua hawa watu na ni innocent? Kama wana makosa tuwaweke ndani. Kwa nini tuwaue? Kwa sababu lazima wakufe. Ai, Garcia, hapana. You are breaking the law. Unavunja sheria. We, watu endeni. Put the fucking gun down. Sitakubali ufanye kitendo kama hichi. Kwa nini uwe watu innocent? Kama wana makosa tuwapeleke ndani, hiyo ndio kazi yetu sisi kama wana polisi. Kazi yetu sio kuua watu, we are not the executioner. We, hanayo guo. Thengio Garcia eno. Garcia, asante sana Garcia. Okay, Garcia. Hawa walihepa. Punde si punde magaidi wengine, wacha ujinga. Mutuli ubudhi.
I'm sorry, Lieutenant.
I'm sorry Lieutenant, lakini lazima ujue hii ni kazi tunafanya na lazima ifanywe.
All those people.
Okay, hakuna shida. Hata mimi nimeona nilikuwa nafanya makosa. Lakini Garcia kuweka bunduki chini, alinyeshiwa risasi. Stupid. Alinyeshewa marasasi kutambarizwa. Woyeyai. Washalala. Hawa na wao ni kuhepa sasa. Wa magaidi, tokelezeni pahali mlipo.
Lazima tuue hawa watu. Kumbe hapa kulikuwa na kamotorboat. Hapa kulikuwaga hapa bishi rasha kapara na kamotorboat. Faster faster. Chukua kale kamotorboat shisha. Chukua kale kamotorboat. Chukua kale kamotorboat. Faster faster. Waumerie David Keith, Robert Hayes, manzo wetu Sara ni kubaya, magaidi wanakuja na wanafuata vibaya zaidi. Chukua kamotorboat sasa na kuumeria, cheko maneno shisha. Chukua kamotorboat na kutamburuka shisha. Cheko maneno. Nana mama chukua hiyo ingine tufuate. Murati gone konyia. Ngoma. Why? Wanakasirika sana hapa basi, inasemekana wachukue kale ka motorboat kengine wafuate yani. Oh. Ala, oh, shalala. Chukueni ka motorboat kengine mfuate mbio mbio nani. Wafuate shisha. Cheki maneno. Wafuate. Wa. Thomas amemtambariza mwenzake juu tu ya deal ambao wamekula na yule deputy mayor. Washalala. Huku magaidi na cheki manze pahali sasa amewekwa katikati. Huyu manze na yeye amegudhwa ororo na wote wawili na mabeshte wake, na sasa maisha yao wote wawili watatu ipo hatarini. We salala David Keith. Ina kuna motorboat lingine linawafuata. Kuna motorboat lingine na ambalo linawafuata manze. Itabidi wachunge sana tena zaidi. Itabidi wachunge ai sana tena zaidi. Wa ala ashalala. Cheko maneno. Why? Mbio mbio. Speedy speedy.
Come on, give it more juice. Like to stay in the boat, keep it straight.
Chunga hiyo boti inakuja mwendo wa kasi sana. Mchunge sana hiyo boti. Mwanzo inakuja mwendo wa kasi sana tena zaidi. Kwa hivyo mrichunge sana lilo hilo motorboat. Ndilo hili la kuja mwendo wa kasi mbaya makusa. Walelelelelelelele. Ai, piga huyo risasi akamweka kando. Basi kabakia gaidi moja kwa lile motorboat shisha. Ayai, imebakia gaidi moja na yule gaidi mwingine anafuatwa. Yani anawafuata na amekaribia, yu karibu sana. David Keith akaona hapana, sitapatia huyu jamaa nafasi ya kushoot. Mwanzo akishoot atatumaliza. Kwa hivyo David Keith akaruka na kukamata yule gaidi na kuanza kung'ang'ana na yeye shisha. Akaanza kung'ang'ana na kubishana na yeye. Wala gaidi akapata 1 2 3 4 5, rushwa kwa maji. Kumbe hapa kulikuwa na hangere mamba. Yoyo, hayo ya chakula imekuja, chakula imejileta. Hapa kuna hangere mamba, mamba the kengangi. Ati nini? The kengangi. Ama ukipenda mamba yaitwa the kengangi. Chakula inanipata tu, chakula inanipata tu nilikuwa ninaota jua. Chakula inanipata tu nilikuwa naota jua. Huyu na yeye mbele yake akapata hapa basi mti, gonga mti. Motorboat halijawahi gonga mti. Mti sara kama hiyo likaripuka. Sasa ikawa na maana kwa hapa basi kwa kina Robert Hayes wameona kabisa motorboat limerepuka, kwa hivyo kaona kabisa David Keith ni kuisha maneno. Hivyo wakaamini kabisa David Keith ni kuisha maneno. Oi. Kwacho sasa ni huzuni. Manzi ndiye huyu ameshaangukia mtu wa kucheza pono. Okay, sasa David Keith amekufa. Si unaona nilikuambia tu. Sasa imagine kama ulimchagua, ungewacha hauna mtu. Kai, huyu wacha kusema hivyo. Mimi kuna venye naangaliaga naona huyu mtu hata kaa sana. Sasa nilikuwa naona David Keith sio wale watu wanakaaga, ni ndio makuaga na ihenya. Ile story ilimbo manza katoka. Naye jamaa akawa wacha nifuate hiyo demu. Bana. Haya. Walifuatana wakakuja hapa. Weshe. Unajua mimi nilikuwa naona kama demu ni kukunia na kunia. Kumbe si kuni, sio kukunia. We. Naona toria rĩu toria no acheze no athake pona wega mũno ũrĩa. Naona ũrĩa ararĩ amba. Ucio nĩngũmwĩta. Kai, sasa utakuwa unaita mademu sasa unawanyanyua. Ni akile kuthaka pono. Hiyo ni sasa ni biashara. Sasa wewe usisikiage vibaya. Wewe ni demu wangu, lakini sasa nikiita mademu wengine watakuwa wanakuja tu tunacheza na wao pono. You don't come maka. Kai, hati haiwezi enda pahali tuchezage tu wawili. Mimi tu na wewe. Hii no mwaka lazima niita mademu wengi. Sasa si mimi ni mtu wa kucheza pono, hii ni kazi. Sasa wewe unaita mademu wengine wanyanyua hapo. Nikiwa hapo, si ndio? Na akakwira unyitire maguru. Hey, atunaniambia nikushikia miguu ni wanyanyue juu ni kucheza pono. Punde si punde. Magaidi.
Down.
One down, Two to go.
Two to go.
Tumeua David Keith, tumemuua David Keith, imebakia sasa nyinyi wawili. Kwa hivyo ye. Shoot. Ni wakati wenyu wa kukufa.
Kwa club watu wakafukuzwa, mtu wa kucheza mziki akabebwa, ikasemekana sasa wauawe. Ikasemekana sasa wauawe.
I get a chance to thank old Mace for it.
Punde si punde David Keith, we Darioka. Huh? Mapua fire. Wow, umenipasua mara ya pili wewe ganga. Kanyamba. Hao na wao Robert Hayes wakaanza sasa. Twende. Wa ala rrrr. Toa manioro. Rrrr, peleka na huko haya manioro. Kamu hizi. Haya, inda inda inda. Wa unaonyesha nani hizo sasa? Unaonyesha nani? Wai mapua mapua manioro. Mapua. Rrrr. Wewe nawe sasa unaonyesha nani ati mateke? Eh? Wacha ujinga. Ciana ciana thari nĩcikenaga karash. We Morira. We wacha kutoroka. Morira alikuja cheki maneno. Maneno pata moja hapa basi na joystick. Morira akarusha wote wawili kando. He he, huyu ni Morira. Amekula madadhi. Morira amekuja hapa. Wakati sasa Morira ni timing. Patwa moja Morira akatupa mbao. Wekwa ingine kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Morira akatupa mbao. Kumbe ni mafuta tu. Kwenda kuanguka ukabamwano. Morira wekelewa kichwa Morira karasha. Hey, ugo Morira ni ulimbo. Kambiana kumbe huyu jamaa yani ni upuuzi tu anajaza tu, tulikuwa tunaogopa.
Single or double?
Sasa punde si punde hapa basi wale kuingilia kwa club. Naona? Wale kuingilia hapa basi kwa club design kama hiyo. Jamaa wetu akaamua kwanza kunywa kamnyweso. Inda. Hawataki kusema wenye walikuwa wanasema ati amekufa. Sitaki maneno yenyu, nyinyi mnajua vizuri sana mlinitenga. We, usimwambie nilikuwa nimesema amekufa. We Manioro, ukabawe. Nani alikuwa amekutuma? Uniambie ni nani alikuwa amekutuma na uniambie spidi. Mwanzo kama hutaniambia ni nani alikuwa amekutuma, ha? Nitakupiga risasi itokee upande wa Ravash kwa kichwa. Ni nani alikuwaga amekutuma na ni nani anahusika na haya mambo yote?
W. Mayor Jenkins.
Who else?
Hakuna mtu mwingine, naibu ya meya. Naibu yake meya Sorai. Kwa nini afanye hivyo? Lakini gaidi alichukua pisto. Chungeni. Ayae. Amechukua pisto tayari, kumbe alikuwa na kapisto, basi alianza kuwatisha. Mtakufa. Leo nawamaliza. Leo nitawamaliza mimi. Bibi. Mchunge sana huyu Thomas. David Keith. Kumbe Thomas alicheki akaona pahali ambapo Thomas alicheki akaona pahali ambapo akina Robert Hayes walipo. Kuona pahali ambapo akina Robert Hayes walipo, akamwambia hapa basi David Keith, either utokerezee ama niwapepete marasasi marafiki wako niwatambarize. Woye. Come on. I will kill them. Nitawaua. Either uchomoke ama niwaangamize. Either utokerezee ama niwamalize marafiki wako.
Hey,
Na utaharakisha. Either uchomoke ama niwatambarize. Nitawaua. My dear, hata mimi nilikuwa naona sitakaa sana kulingana sasa na venye nimeona kifo imekaribia. Enyewe kulingana venye nimecheza hii nini, nilikuwa naona ni leo, siku ni leo akukufa. Na si ulikuwa unasema unaona wengine ndio watakufa haraka. Ah, ndio hawa nikiwaua ndiye mimi huyo nakuja kuwamaliza sasa. Kai my dear, sikuja upigwe risasi mbele tu tafadhali please. Kuja tu upigwe risasi mbele yangu. Yaani kuja upigwe risasi kwa niaba yangu. Amekataa kutokelezea. Kwa hivyo now you two people you die. Manzi Hamina kakoka, weka risasi stand by. Kisha lakini jamaa alichomoka upande wa nyuma akachomoka na mguu. Mshahara sasa. Dat. Pikwa dat ya moyo kumalizwa. Wa alipigwa dati ya moyo kutaambarizwa. Akakata roho liseni kama hiyo. Akaiaga dunia. Uwa wakuoli moi. Karash. Kwisha maneno. Thomas akatambarizwa. Sasa ndiye huyo naibu ya mia.
Wamewaita maripota wote mwanzo. Sasa ati meya akona kitu muhimu anataka kuwaambia maripota, na sasa kulingana na venye ambavyo wamebonga na naibu yake, anafaa kujiuzuru, na naibu anafurahia sana mwanzo, anajua yeye ndiye atachukua ule wadhifa, ule wadhifa yeye ndiye atauchukua. Kwa hivyo ana raha sana, ana furaha sana. Sasa meya anakuingilia ni huyu. Leo hii hakika ni siku yake ya kujiuzuru. Mwanzo asipofanya hivyo, huyu jamaa atamfanyia mambo makubwa. Lakini badala aseme venye ambavyo naibu alikuwa anatarajia, yeye alisema nimewaita kuja kuambia kwamba na kuwaeti huyu jamaa alihusika na kifo cha binti yangu.
To you as well as my loyal constituents. May I direct your attention, Deputy Mayor, Mr.
Sikiza venye aliwaambia
Robert Jenkins.
huyu naibu yangu,
This man is responsible for my daughter's murder.
he is responsible for my daughter's murder. Watu wenzangu, kama mjuavyo, mundu agikuirwo ni athukaga mutwe. Sasa huyu mtu kutoka wakati binti yake alikufa, yeye aliharibika kichwa. Sasa ndio hajui venye anasema. Ati hajui venye anasema. Mimi pia ni shahidi, wewe ndio uliua binti yake. Mimi ni shahidi. Na tulikuwa watu wengi sana tukiambiwa hivyo. Sasa kuona kumeharibika, alichukua bunduki na watu wa polisi walikuwa hapa. Hey, Manuel Juma reporting gwathũka rĩmwe. Kumeharibika, maripota waliona kumeharibika. Maripota walikuwa hapa kwa wingi zaidi, lakini sasa kumeharibika sana. Mwanzo hapa sasa ameona mambo yako yamejulikana, amemteka nyara tayari bishi yule naibu ya meya amemteka nyara tayari hapa basi meya na kuumeria na yeye. Kisa na maana ukweli umejulikana shasha. Anamtumia kama human shield shasha. Yuamtumia kama human shield. Walelelelelelele. Oye. Piga wana polisi wawili marasasi. Huyu deputy mayor ameuka muno muno shasha. Hoi, leo hatutakula kitu kidogo. Leo tunapelekea shaitani vitu yote yetu. Wacha tukukula kitu kidogo, tunapelekea shaitani kitu yote yenye tuko nayo. Wakati huo huo, David Keith anafuata. Cheki, David Keith yuwafuata. La, naye naibu amejua sasa huyu tu ndiye anaweza mchomoa hapa. Akaweza kutamburuka na kutambaa na kutambaa, cheko maneno, kutambaa na kutambaa hapa basi upande wa juu shusha. Walelelelelelele. Meya afanye nini? Nenyewe meya ni wale watu wako na roho ngumu. Juu alikuwa amejitolea heli afe na ukweli ujulikane kuliko aharibu jina lake kwa kitu ambacho hakufanya, kuliko haribu jina lake, kuliko haribu jina lake kwa kitu ambacho bishi yeye mwenyewe hakufanya. Bado David Keith anafuata. Cheko maneno. David Keith bado yafuata. Walienda hadi hapa basi bila shaka pale juu kabisa kwa lile building, hadi kuro upande wa juu kabisa kwa lile building shisha. David Keith, let the mayor go. Wacha mayor aende. Najua hawezi mpiga marisasi. Sasa David Keith anaona kama yule gaidi hana marisasi kwa bunduki. Wacha aende. Weka bunduki chini. Oh, najua hauna marisasi. Nitawezaje kuamini uko na marisasi? Hakuna kitu uko nayo wewe, hauna marisasi. Ayai, niko nayo. Hauna marisasi kwa hiyo bunduki. Hiyo ni nani? Ha? Unasema sina marisasi, hiyo ni nini? Haya. Ama nikuoneshe na kichwa. Nikuonyeshe na kichwa tu niko na risasi nyingine. Ay, okay, ni kweli uko na risasi. Useme kama serikali haitaki meya akufe kwa dakika 10 kabla hazijaisha, niletewe hapa helikopta na ikuwe imewekwa milioni 1 kwa boot. 10 minutes helikopta ikuje inichukue na milioni haraka. Sasa nyewe elewa, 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 fahamu hapa basi meya ni mtu mkubwa sana. Na inaweza kuwa hasara kubwa sana kwa government of United States of America mtu kama huyu meya akiuawa kwa sababu tu ya helikopta na milioni 1. Unaona? Kwa hivyo serikali ilifanya kila jitihada basi chopa likaletwa faster faster haraka haraka beshi likiwa na milioni 1. Chopa ni roiro. Ili huyu jamaa apewe, naibu ya meya apewe, basi tuone ataenda wapi. Unaona? Serikali ilisema wacha tumpatie tuone ataenda wapi. Juu kama hata kama ako kwa hewa, ako kwa hewa ya United States of America. Bas, karusha meya design kama hiyo, yule deputy mayor akamrusha meya star kama hiyo, kisha kaamua kuchomoka. We, rubani twende. Dio, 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 dio. Bash, pesa ziko na chopa ndilo hili. Maripota ni wakati wanaingia watu wengine hapa, wasaidizi wake meya na kadhalika. Ukweli umeshajulikana ndio, but imejulikana ikiwa too late. Imejulikana kuwa imechelewa sana. Sasa ninaenda wapi? Sasa nitaenda baka Megigo Island.
Huko sasa niko nitaenda kurelax. Nitaenda kurelax huko. Nikikulaga tu samaki kule mosmos tu. Tunaenda baka Megigo Island. Sijui huko. Nuhu. Kwani ni wewe umekuja? Si ni mimi ulituma, sasa nani mwingine angeleta chopa? Na pesa ziko wapi? Pesa zako ziko hapo kwa buti. Haya, shuka, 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 shuka. Haya, ni sawa munene. Unataka nishuke? Okay, hata sitashuka nitaruka. Shuka uende. Yes sir. Sina ubaya na wewe venye umesema munene. Haraka haraka. Yes sir, venye tu umesema mkubwa. Venye umesema saa. Mimi nitaruka saa. Niende saa. Ushaiendesha chopa? Ni kama hiyo bishi nalo picha letu Ro Justice. Mwisho mwisho. Hakubishi ni wako ma studio top ranking DJ Ranking Afro Amigos.